Speaking at a church service in Ngong, where he was accompanied by his deputy William Ruto, Kenyatta insisted on the need for Kenyans to forge ahead after the heated general election campaigns and results.
With the political contest between President Uhuru Kenyatta and his arch-rival Raila Odinga headed to the Supreme Court, the president and his deputy William Ruto have continued to appeal for peace, even as he and NASA leader Raila Odinga seek to square it out within the corridors of justice.
Tuendelee na maisha. Kenya itakuwako baada ya mambo haya yote, wenzangu. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuweko. Wacha sisi tulimane huko juu kwa makoti, nyinyi muendelee na maisha jameni, hamna shida. Au ni namna gani?
Speaking at the St. Joseph Catholic Church in Ngong, President Kenyatta further called upon the clergy to remain steadfast in executing their mandate for the sake of a united nation.
Kuna mengine, na tunawauliza kama Wakristo na Wakenya wenzetu, tuendelee kuombea amani. Yale ambayo yaendelea ni kulingana na katiba yetu na sheria ambazo zipo. Hakuna haja ya Wakenya wawe na tension, wawe na kuogopa. Tuendelee na maisha.
And as President Kenyatta was in Nairobi calling for sobriety following the 2017 election standoff, so was Bungoma Senator Moses Wetangula, who sought to appeal to Bungoma residents and Kenyans in general to give peace a chance.
Mnajua kura ya juu mulipigia baba kura, na baba alishinda kura, na kura iliibiwa, na tukasema hatutaki vurugu katika nchi yetu. Mumeona Ijumaa usiku saa 5:45 tulipeleka katika mahakama kuu kesi yetu, na tuna hakika tuna kesi. Mliona tulibeba ushahidi na kanda mbili zimejaa.
Speaking at a Sunday Mass at Christ the King Catholic Church in Bungoma Town, the Bungoma senator said NASA is determined to prove to the world that the presidential results announced by the IEBC were fraudulent. Wetangula urged Bungoma residents to continue embracing everybody, irrespective of their political affiliations.
Makabila yote iko hapa Bungoma na tunashirikiana sawasawa. Hata wakati wa kura kuna majirani zetu kaunti zenye ziko na makabila pia mbalimbali, wengi walitorokea Bungoma kwa sababu wanajua amani iko hapa Bungoma, na tunataka tuishi hivyo.
Meanwhile, Amani National Congress leader Musalia Mudavadi is confident that NASA will carry the day in the Supreme Court. Speaking in Kakamega, Mudavadi said the amount of evidence plus the level of lawyers NASA has will enable them execute their case effectively. Shadrack Miti, KTN News.
The fate of the official opening of the 12th Parliament hangs in the balance.